Leo ni Oktoba 25. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta Clitheroe, mfia dini. Margareta alizaliwa katika mji wa York nchini Uingereza mwaka 1556. Alikuwa binti wa Tomasi Middleton, mtawala wa mji wa York nchini Uingereza. Wazazi wake walikuwa Waprotestanti. Bwana John Clitheroe ambaye alimuoa Margareta akiwa na umri wa miaka 15 alikuwa pia Mprotestanti. Miaka mitatu baada ya kuolewa akaongoka akawa Mkatoliki. Nyakati zile dini ya Kikatoliki ilikuwa imepigwa marufuku kabisa kufuatana na sheria za serikali ya Uingereza. Yeyote aliyebainika akiishi kinyume cha sheria hiyo alikamatwa na kupewa adhabu ya kifo. Margareta akiwa na umri wa miaka 22 alikuwa mchangamfu na mwenye uso mzuri wa kupendeza. Kila mmoja alimkimbilia ili apate kusaidiwa, kufarijiwa na kushauriwa naye. Akajulikana kama Mkatoliki shupavu asiyeogopa kusema ukweli. Siku moja alikamatwa na kutiwa ndani kwa muda wa miaka 2 kwa kosa la kutohudhuria ibada katika kanisa la Kiprotestanti. Akiwa jela alipata fursa ya kujifunza kusoma. Alipoachiwa huru alifungua shule ndogo nyumbani kwake ili aweze kuwafundisha watoto wake na wajirani zake. Alitayarisha chumba kidogo cha siri ambacho aliweza kumhifadhi padre mmoja aliyekuwa akija mara kwa mara kuwasomea misa ili asije kukamatwa na polisi wakamtesa vibaya na kumuua. Mume wake alijifanya hajui habari yoyote kuhusiana na jambo hilo. Hata hivyo, siku moja aliitwa mahakamani ili aeleze mwanaye alikuwa ameenda wapi. Kijana huyo, kinyume cha sheria za nchi, alikuwa ameenda ng'ambo kusomea upadre, jambo ambalo wakati ule liliangaliwa kama tendo la uhaini kabisa katika Uingereza. Basi polisi wakaja kuipeleleza nyumba yake, lakini hawakufaulu kukigundua kile chumba cha siri, wala padre wala mavazi ya kanisa. Kila mmoja wa familia alihojiwa, lakini watoto hawakusema neno lolote. Mwishowe mtoto mmoja asiye wa familia yao aliogopa, akawaeleza polisi siri yote ile. Basi Margareta alikamatwa akafungwa gerezani kwa mashtaka ya kuwaficha mapadre na kushiriki katika ibada ya misa. Akakataa kujieleza kuhusiana na mashtaka yaliyoletwa dhidi yake, akisema, "Sihitaji kuhukumiwa kwa kuwa sikutenda kosa lolote." Alifanya hivyo ili watoto na watumishi wake wasije wakashurutishwa kutoa ushahidi dhidi yake. Adhabu ya kukataa kujieleza baada ya mashtaka rasmi ilikuwa ile ya kukanyagwa mpaka kufa. Margareta Clitheroe alifariki tarehe 25 mwezi wa Machi mwaka 1586 akiwa thabiti katika imani yake. Kabla ya kuuawa alipiga magoti akasali. Watu waliokuwepo walishangaa kumuona akiwa na uso wa furaha. Margareta akasali kwa sauti akisema, "Mungu apewe shukrani kwa maana yote anayomtumia ameyapokea kwa shukrani. Hastahili kifo chema kama hicho." Watoto wake wawili walipewa daraja la upadre kule Ufaransa, na binti yake mmoja alijiunga na utawa katika nchi ya Ubelgiji.
Margareta alitajwa kuwa mtakatifu mwaka 1970 akiwa kama mmojawapo wa wafiadini 40 wa nchi ya Uingereza. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 25, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margareta Clitheroe, mfiadini. Mtakatifu Margareta Clitheroe mfiadini, utuombee.